Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mashirika ya Umoja Mataifa yaanza kupeleka misaada Lebanon, WFP kusaidia upande wa chakula. Dunia ikiadhimisha miaka 75 tangu Marekani iangushe bomu la atomic kwenye eneo la Hiroshima nchini Japan, katibu mkuu wa UN atoa neno. Na leo mashinani tunakwenda Burundi kusikia jinsi shirika la Cartedo linavyowajengea uwezo vijana kuhimili maisha hata wakati wa majanga. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Agosti 6 mwaka 2020. Ikiwa leo ni siku ya pili tangu kutokea kwa mlipuko mkubwa katika bandari mjini Beirut nchini Lebanon, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO likiwa limepeleka shehena ya vifaa tiba, nalo shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema linafanya tathmini ya haraka ili kujiweka tayari kutoa msaada wa dharura kwa maelfu ya watu ambao wamejikuta katika hali ya kukosa makazi, wamejeruhiwa na pia wamepoteza wapendwa wao. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Bandari ya Beirut na sehemu kubwa ya mji huo imeachwa na magofu na vilio vya kila namna. WFP inasema Lebanon hata kabla ya tukio hilo la kusitisha ilikuwa tayari katika hali mbaya ya uchumi kuwahi kutokea katika historia yake, na hali hiyo ilikuwa inafanywa kuwa mbaya zaidi na janga la COVID-19. Uharibifu mkubwa uliosababishwa na mlipuko huo katika bandari hii kubwa zaidi nchini Lebanon kutapandisha zaidi bei ya vyakula kufikia kiwango ambacho si wengi wataweza kukimudu, kwani nchi hiyo inaagiza chakula chake kutoka nje kwa asilimia 85 na kwa kiasi kikubwa inapokelewa katika bandari ya Beirut. Kapteni Joinal Abedin kutoka kikosi kazi cha majini MTF cha ujumbe wa kikosi cha mpito cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon UNIFIL, ambao moja ya meli yao imeharibiwa na baadhi ya maafisa wake kujeruhiwa, ameeleza alivyoshuhudia tukio hilo.
So it was a
Ilikuwa siku ya kawaida, kila mtu alikuwa anafanya kazi yake na watu walikuwa wanazunguka hapa na pale wakitekeleza majukumu yao, na ghafla tukaona kuna moto mdogo. Kwa hivyo moto mdogo haimaanishi kutakuwa na uharibifu. Baada ya dakika 2 moto ukaja karibu na tulikuwa bado tunaona ni kawaida. Kisha ghafla kukawa na mlipuko mkubwa ambao ulitokea ndani ya sekunde chache. Sijui namna mlipuko wa Hiroshima ulivyokuwa, lakini ulikuwa karibu sawa na huo.
close to that.
Umoja wa Mataifa unashirikiana kwa ukaribu na mamlaka za Lebanon ili kusaidia kukabiliana na matokeo ya mlipuko huo mkubwa ambao umetokea huku raia milioni 1 wa Lebanon wakiishi chini ya mstari wa umaskini, yaani chini ya $1 kwa siku.
Ikiwa leo ni miaka 75 tangu Marekani iangushe bomu la atomic kwenye eneo la Hiroshima nchini Japan, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema njia pekee ya kuondokana na tishio la nyuklia ni kutokomeza silaha za nyuklia. Lois Wairimu na ripoti kamili.
Katika ujumbe wake wa siku hii ya leo, katibu mkuu amesema amezingatia ukweli kwamba miaka 75 iliyopita, silaha moja ya nyuklia ilileta vifo na uharibifu katika mji huo.
The effects linger to this day.
Madhara yake yako hadi leo.
The city and its people, however, have chosen not to be characterized by calamity, but instead by resilience, reconciliation, and hope.
Mji na watu wake, hata hivyo, wamechagua kutotambuliwa kwa majanga, bali kwa mnepo, maridhiano na matumaini. Kama wachechemuzi wa kipekee katika utokomezaji wa silaha za nyuklia, Hibakusha wamebadili janga lao kuwa sauti ya pamoja ya ustawi wa binadamu.
As unmatched advocates for nuclear disarmament, the Hibakusha have turned their tragedy into a rallying voice for the safety and well-being of all humanity.
Katibu mkuu amekumbusha kuwa tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa mwaka wa 1945, chombo hicho kilitambua umuhimu wa kutokomeza silaha hizo kwa kuwa ni kipindi hicho hicho mabomu yalisambaratisha Hiroshima na Nagasaki. Cha ajabu hadi leo lengo hilo bado halijafikiwa, amesema katibu mkuu, akiongeza kuwa miaka 75 ni mingi mno kwa kutotambua kuwa umiliki wa silaha za nyuklia unasambaratisha badala ya kuimarisha usalama. Amesema leo hii dunia bila silaha za nyuklia inaonekana kuponyoka na wamiliki wa nyuklia wanazidi kuimarisha makombora yao.
I repeat my call vision and path leading to the total elimination of nuclear weapons.
Natoa wito kwa serikali zirejee katika dira ya pamoja na mwelekeo wa kutokomeza kabisa silaha za nyuklia.
While all states can play a positive role, countries that possess nuclear weapons have a special responsibility.
Sasa ni wakati wa mazungumzo, kuweka mikakati ya kujenga imani, kupunguza ukubwa wa silaha za nyuklia na zaidi ya yote kujizuia kuzitumia.
They have repeatedly committed to the total elimination of nuclear weapons and utmost restraint.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusu Hiroshima huko Japan. Punde ni mashinani ambapo tutaangazia jinsi UNICEF na shirika la Cartedo nchini Burundi wanawajumuisha vijana katika miradi ya kuwawezesha watu na jamii kustahimili hata wakati wa majanga kama corona. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia kupitia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video, maelezo, picha na vile vile kipindi chetu hiki cha televisheni na vile vile kipindi cha redio. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Wanawake wafungwa katika gereza la Bimbo lililoko kilomita takriban 10 kutoka mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR Bangui watanufaika na mradi wa ujumuishwaji katika jamii unaotekelezwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini humo MINUSCA. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Mradi huo wa MINUSCA wa kusaidia wafungwa kutangamana vyema katika jamii umewezesha makabidhiano ya vifaa kwa gereza hilo, vifaa ambavyo ni pamoja na virehani 6, mashine 2 za kufyatulia vifungo, pasi za kunyooshea nguo na vitabu vya elimu ya watu wazima. MINUSCA inasema msaada huo kupitia kitengo chake cha huduma za sheria pamoja na magereza kinalenga kuimarisha miradi ya ujumuishwaji katika jamii kwa minajili ya kupunguza kiwango cha wafungwa wasiojua kusoma na kuandika na pia kufanikisha mipango ya kujumuika na jamii zao wakiachiliwa huru. Mkurugenzi wa utawala katika gereza la Bimbo, Diodene Mbulinanguera, akizungumza wakati wa kupokea vifaa hivyo, amesema suala la kujengea uwezo wafungwa ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa CAR wa ujumuishwaji wafungwa nchini humo kuanzia mwaka 2017 hadi 2022 na kwamba
Le problème de réinsertion sociale constitue un des objectifs clés de la politique gouvernementale en matière de réinsertion sociale.
Tatizo la ujumuishwaji wa kijamii ni moja ya malengo yetu dhahiri ya sera ya usimamizi ya ujumuishwaji wa kijamii. Unaona, katika sheria yetu namba 2003 inazungumzia magereza kuwa maeneo ya kiutu.
Voyez, dans notre loi, la loi 12003, parle d'une un mouroir.
akifafanua lengo la MINUSCA, Amina Diakate, afisa magereza wa ujumbe huo, amesema kuwa
On a deux missions
Tuna malengo mawili, lengo la usalama na lengo la kuandaa wafungwa kujumuika vyema na jamii pindi wanapoachiwa huru. Kwa hiyo mradi huo uko kwenye eneo hilo.
s'inscrit dans ce cadre.
akizungumza baada ya makabidhiano ya vifaa hivyo vyenye thamani ya zaidi ya dola 9,700, mmoja wa wanawake wafungwa 21 watakaonufaika na mradi huo amesema kwa miaka 5 ambayo amekuwa gerezani amesahau kila kitu. Hata hivyo, amesema anashukuru kwa neema ya Mungu amepokea msaada na watapatiwa mafunzo ambayo yatamuimarisha na hatimaye akitoka anaweza kusaidia familia yake.
Na sasa ni mashinani, tunaungana naye mshiriki mmoja wa programu ya UNICEF na Katedo ambaye anatuelimisha jinsi wanavyoshirikishwa katika kutoa maoni yao na kuchangia vyovyote vile wawezavyo.
Cartedo nous offre
Katedo inatupa fursa ya kutoa maoni yetu kuhusu mambo ambayo ni muhimu wakati huu na mwaka huu wa 2020, hasa kwenye swala la janga hili la corona. Nadhani kwamba naweza kuwa sauti ambayo wenzangu wanaihitaji leo, sauti inayotoa habari sahihi. Ili kujiunga nasi na kuweza kushiriki, unapaswa kujiunga kwenye wavuti wetu app.katedo.com. Tunaunda wasifu, ni jambo la kuvutia, tunacheza na kuweza kujuana vizuri kuhusu sisi ni akina nani, halafu baadaye tunachagua mtu mmoja na kumsaidia kutatua changamoto anazokumbana nazo wakati anakumbana pia na janga la COVID-19.
face au Covid-19.
Shukrani sana UNICEF na Katedo kwa kuwapa vijana nafasi ya kuleta mabadiliko katika jamii. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.